Yule ambaye unapishana naye barabarani unamwona ni mlemavu, miguu haifanyi kazi, anatembezwa kwenye kiti chenye matairi. Sio kwamba wewe ni mjanja kuliko yeye, sio kwamba yeye alichagua kuishi hayo maisha, ni Allah ndio ameamua. Huu ni mtihani wake amepewa kwenye maisha. Allah subhanahu wa ta'ala amemweka katika hiyo hali. Unawaona wengine ambao hawawezi kuzungumza, lakini wewe unasema, unazungumza, ulimi wako unainuka na unazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala sio kwamba amekupendelea sana wewe na wale hakuwapendelea, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ni fa'alun lima yurid, anafanya analolitaka na anayafanya yote ambayo mnayaona katika maisha ya dunia kwa hikima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda huyu ambaye unamuona hazungumzi, huenda Allah angemwacha azungumze kwenye maisha yake, huenda ulimi wake ndio ingekuwa sababu ya kuingia motoni. Allah amemfungia, amemhifadhi Rabbul Izzati wal Jalal. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukia jambo, hilo jambo likawa ni kheri kwenu. Unaweza ukawa unachukia kuona wewe ni maskini, huenda Allah huo umaskini ambao amekuamulia kuwa nao ndio kheri kwako. Huenda ukipata pesa wewe hutotulia, huenda ukipata pesa wewe hutoswali, huenda ukipata maisha wewe utakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwa kukuhifadhi akakunyima, Allah kwa kukuhifadhi usiende kwenye machafu akakunyima ule uwezo, kwa sababu usiende kule. Allah amekuhifadhi. Mnaweza mkachukia jambo limekukuta haulipendi, kwamba hauoni, sio kwamba unapenda, haupendi ndio, lakini kubaliana nayo. Huenda kwenye maisha yako ungeona ungekuwa mtu mbaya, huenda kwenye maisha yako ungeona usingekumbuka kumshukuru Allah. Ni wangapi